Mdogo wangu hapa alikuwa na shida tumboni, alifanyiwa operation
Mdogo wako alikuwa anaitwa nani?
Amon.
Amoni, ni wa kiume.
Ndio, ndio,
Ehe.
alifanyiwa operation akaambiwa na yaani aliambiwa na appendix, akafanyiwa operation akaruhusiwa kuenda nyumbani. Alipoenda nyumbani tumbo likawa limeendelea kumuuma, akarudishwa tena hospitali.
Ehe.
Kurudishwa hospitali akaambiwa mshono umefumuka.
Akafanyiwa tena operation nyingine.
Akafanyiwa tena operation.
Hiyo ni operation ya pili.
Ndio.
Ehe.
Alipofanyiwa operation ya pili akaruhusiwa tena kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani akaanza tena kuumwa upya, akawa sasa anaumwa hadi anazimia, akawa anazimia, tumbo lile linamuuma mpaka anazimia.
Yaani anaumwa mpaka anazimia.
Ndio.
Ehe.
Nikamwambia sasa mama, nikamwambia usimpeleke tena hospitali, tulete tumpeleke kwenye maombi. Wakawa hawataki, lakini tu nikawa namsihi mama hivyo hivyo huku naomba.
Mhm.
Siku moja wakanipigia simu wakaniambia mdogo wako anakuja. Akawa amekuja siku ya Ijumaa, tukakaa nimekaa
Akatoka wapi?
Nduruma.
Nduruma.
Alikuwa alivyokuja tukakaa Jumamosi, Jumapili nikawa nimemleta mahali hapa.
Ehe.
Ndio mtumishi akawa amemwombea wakati akatoka mbele kutoa sadaka, nikampa sadaka, akapita mbele akaja kutoa. Mtumishi akamwambia nakuona unaumwa na tumbo muda mrefu, akamwombea, akamwambia baadaye ibada waonane.
Mhm.
Baada ya hapo wakawa wamepewa siku ya kuonana na mtumishi, akaja Jumatano, mtumishi akamwambia tu waendelee na toba. Wakawa wameendelea na toba maombi ya siku 3. Akamwambia baada ya hapo unione. Jumapili iliyofuata, yani baada ya hapo kufika mahali hapa, hakuumwa tena. Akawa sasa amepona kabisa, anaendelea vizuri. Lakini ninachosikitika, hataki tena kuja kanisani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amepona. Sisi tunachomshukuru Mungu amefanya nini? Amepona. Uponyaji ni wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Yuko wapi? Nyumbani yupo?
Alishaondoka.
Alishaondoka. Lakini chanzo cha kuumwa alikuwa na tatizo lingine. Alikuwa na tatizo gani?
Kichwani alipata ajali tena. Akawa ameshonwa nyuzi 16 hapa. Pata ajali ya toyo.
Vyote akawa amepona.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Yesu. Shangilie Bwana kwa uponyaji. Haleluya. Ngoja niwaambie wana wa Mungu. Yesu alipokutana na Petro aliongea kitu kimoja. Alimbariki sana Petro. Alimkuta Petro yuko ufukweni amechoka. Akamwambia, vipi jamaa? Akamwambia, usiku kucha nimefanya kazi sijapata kitu chochote. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, shusha nyavu. Yesu akamwambia fanya nini? Shusha nyavu. Binti zamani, nenda ukakae pale. Naomba maisha semwe mnasaidia watu kama hao. Akamwambia shusha nyavu. Aliposhusha nyavu, Biblia inasema Petro akafanya nini? Si tunajua hiyo historia. Aliposhusha nyavu, alitoka na nini? Samaki wengi. Alipotoka na samaki wengi akafurahi, akacheka. Yesu akamwambia, kuanzia leo utafanya nini? Utakuwa nini? Yesu anapotuponya, anachotaka tufanye, tumtumikie yeye.